Kusema kweli, msimu huu Simba wenyewe washindwa wenyewe kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuchukua ubingwa kabisa, kwa sababu wamepata bahati ya kukutana na timu ambayo wanaiweza. Yaani Al Masry ni timu ambayo wanaiweza kuifunga nyumbani na ugenini. Al Masry ni timu ambayo ilifanya vizuri mwaka 2018 ikifika hatua ya semifinal kwa maana ya hatua ya nusu fainali, lakini ukitazama tangu mwaka 2018 mpaka leo mwaka 2025 hawajaweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kama unakumbuka kipindi kile wanafika mpaka nusu fainali, ni kipindi ambacho pia walifanikiwa kuitoa Simba kwenye hatua za mwanzo kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye michuano ya kimataifa. Lakini baada ya kuitoa Simba wao gari iliwaka moja kwa moja wakaenda mpaka kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na by the way ndio ulikuwa msimu wao mzuri kwenye misimu yao saba ya mwisho iliyopita. Yaani hawajawa na msimu mzuri zaidi ya msimu ule. Ule ndio msimu ambao wamepata mafanikio makubwa by the way kwenye mashindano ya kimataifa. Na ukitoa pale hakuna msimu mwingine ambao wamefanya vizuri zaidi. Na msimu huu wameingia tena kwenye hatua ya robo fainali, wamekutana na klabu ya Simba. Simba ambayo imegonga robo fainali tano kwenye mashindano ya klabu bingwa mara tatu, lakini pia kwenye kombe la shirikisho mara mbili. Na wanakutana na Simba ambayo iko kwenye moto wa hali ya juu sana. Wanakutana na Simba ambayo ina Ladack Chasambi, Simba ambayo ina Che Malone Fondoh, Simba ambayo ina Musa Pinpin Camara, Simba ambayo ina Aishi Manula, Simba ambayo ina Shomari Kapombe, Simba ambayo ina Mohamed Hussein Tshabalala, Simba ambayo ina Deborah Mavambo Fernandez. Wa mashabiki wa Simba inamuita Deborah Mavambo Fernandez. Wenyewe wanamuita mashabiki wa Simba. Wanakutana na Simba ambayo ina Jean Charles Ahoua, ukipenda muite mtoto wa maajabu. Na huyu ni mtoto wa maajabu kweli kweli, amefanya balaa kubwa kwenye ligi, amefunga magoli 10, ana assist 5, amehusika kwenye mabao 15. Jean Charles Ahoua wakati anakuja watu walimbeza sana, wakasema ni mchezaji legelege, hana mwili, hana nini, lakini mwisho wa siku ndo mchezaji ambaye amekuwa na takwimu bora sana kwenye klabu ya Simba sofa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo anaenda kukutana na Al Masry ambayo ina wachezaji ambao sio wachezaji tishio sana barani Afrika, lakini pia ni timu ambayo haina ule ubora wa kuwatishia klabu ya Simba by the way. Jean Charles Ahoua nimemtaja kama miongoni mwa wachezaji bora kwenye kikosi cha Simba. Wanakutana tena na Simba yenye Elie Mpanzu, wanakutana pia na Simba ambayo ina wachezaji wengi bora kwenye maeneo tofauti tofauti. Na ukitazama quality ya Simba na performance ambayo wameonyesha kwa nyakati hizi au nyakati hizi ambazo ziko chini ya Fadlu David, unaenjoy kuitazama. Ni Simba ambayo inacheza soka safi sana, inacheza soka zuri sana la kuvutia, lakini pia inatengeneza nafasi nyingi na inafunga magoli mengi by the way. Ukumbuke msimu huu Simba haijapoteza, imepoteza mchezo mmoja tu kwenye mashindano ya kimataifa. Wamepoteza mchezo mmoja tu ambao walifungwa na Saint Constantine na CS Constantine. Ndio mchezo pekee ambao Simba wamefungwa, lakini kwenye mechi za kimataifa, mechi za hatua za awali walicheza na Al Ahli Tripoli kama unakumbuka, walishinda mechi ya kwanza, walipata sare, mechi ya pili wakashinda. Lakini kama unakumbuka kwenye hatua za makundi Simba walipoteza mchezo mmoja dhidi ya CS Constantine. Mingine yote wameshinda na kupata sare. Wameshinda michezo minne, wamepata sare mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo wamekuwa na takwimu bora sana msimu huu chini ya Fadlu David. Waenda kukutana dhidi ya Al Masry ambayo mara yake ya mwisho kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa mwaka 2018. Kwa hiyo ukitazama Simba msimu huu imekutana na timu ambayo ni mchekea, yani imekutana na timu ambayo ana uwezo wa kuifunga nje ndani. Yani Simba washinde wenyewe kutokwenda hatua ya nusu finali msimu huu, kwa sababu amekutana na timu ambayo ni dhaifu, timu ambayo wana uwezo wa kuifunga. Of course timu nyingi kutoka Misri ni timu ngumu, ni timu ambazo zina wachezaji zinatoka kwenye ligi ngumu, ligi ambayo ina ushindani mkubwa, lakini kwa namna ambavyo sana nawajua Simba na namna ambavyo Simba wanacheza, nina uhakika kwamba wana uwezo wa kuwafunga Al Masry hapa nyumbani Tanzania, na wana uwezo wa kuwafunga pia Al Masry kule ugenini. Na kizuri ni kwamba Simba anaanzia mechi nyumbani, anaanzia mechi ugenini, anakuja kumaliza mechi nyumbani. Kwa hiyo wataenda kucheza mechi ya kwanza kama Misri kule, na baada ya hapo watakuja nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo Simba anakuwa nayo. Lakini ukiachilia mbali faida hiyo ya kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani, Simba pia wanaenda kucheza haya mashindano wakiwa na experience kubwa ya kutosha. Na sio tu kuwa na experience kubwa ya kutosha, lakini pia wana exposure pia ya kutosha kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia wana rekodi nzuri msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa, wamepoteza mchezo mmoja tu. Ni rekodi ambayo timu nyingi barani Afrika hawana rekodi ya aina hiyo. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo Simba wanaenda navyo vikiwa vinawapa advantage zaidi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, timu ambayo naamini kwamba Simba wana uwezo wa kuifunga nyumbani na ugenini na wakafuzu hatua ya nusu fainali. Na ukiachilia mbali Al Masry kuwa na kutoka kwenye ligi ambayo ni bora pale nchini Egypt, lakini Al Masry haijawa na rekodi nzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa ukiacha msimu wa 2018. Yaani haina historia ya kutoa taji la CAF, haina historia ya kucheza fainali kwenye kombe la CAF. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Al Masry Wameizidi Simba ni kucheza nusu fainali, hakuna kingine ambacho wamewazidi Simba. Lakini ukija kuangalia kwenye ubora wa vilabu barani Afrika, Simba bado yuko juu. Ni timu ambayo imekuwa na nafasi nzuri. Kama unakumbuka, Simba anashika nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika kwa vilabu, lakini Al Masry hawapo hata kwenye top 10, yani hata kwenye top tukitafuta zile timu ambazo ni top 30, Al Masry haipo, yani ni non-ranking club kwa upande wa bara la Afrika. Unajua kwenye miaka renki za CAF zinapangwa kila baada ya miaka 5, na mara ya mwisho kwa Al Masry kufanya vizuri ilikuwa ni mwaka 2018. Sasa kutoka 2018 mpaka kuja leo 2025, maana yake imezidi miaka 5. Kwa hiyo kwenye miaka hivi karibuni, kwa sababu haijawahi kufika nusu fainali, maana yake alama zake za zamani zinakuwa tayari zimepotea. Kwa hiyo bado Simba anabaki kuwa giant dhidi ya Al Masry. Na Simba pia hata ukitazama kwenye michuano hii ya CAF kwenye klabu bingwa ana historia nzuri, kwenye kombe la shirikisho ana historia nzuri. Mara mwisho Simba kucheza nusu robo finali ya shirikisho ilikuwa dhidi ya Orlando Pirates, ambao mechi ya kwanza walishinda hapa nyumbani 1-0, wakafika kule pia South Africa wakafungwa 1-0, wakaja hapa nyumbani wakaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty wakatolewa. Kwa hiyo ukiangalia rekodi ya Simba kwenye michuano ya kimataifa of course inambeba Simba moja kwa moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba msimu huu wamekutana na timu ambayo wanaiweza, na Simba wakitoka hapa kwenye hatua ya robo finali wakaenda hatua ya nusu finali watakutana na mshindi kati ya Stellenbosch ya South Africa timu na Zamalek, timu ambayo ndio mara yake ya kwanza inaingia hatua hizi za robo finali, kwa maana Stellenbosch ya South Africa ndio mara yake ya kwanza wanaingia. Na ukiangalia ni mechi yake dhidi ya Zamalek ni mechi ambayo Zamalek anapewa nafasi kubwa, na ukumbuke Zamalek ndio bingwa mtetezi kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maanake kama Zamalek atamfunga Stellenbosch ataenda kukutana na Simba, au kama Stellenbosch atamfunga Zamalek maanake ataenda kukutana na klabu ya Simba. Lakini ukitazama performance ya Zamalek kwa msimu huu, bado Zamalek hawana ule ubora wa kuitishia klabu ya Simba. Bado ni timu ya kawaida, timu ambayo ina uwezo wa kufungwa vizuri na Simba bila shida ya aina yoyote ile. Yaani wana uwezo wa kufungwa na Simba nyumbani na ugenini bila tatizo lolote. Lakini pia Simba kutana na Stellenbosch bado ana uwezo wa kumfunga Stellenbosch nyumbani na ugenini. Sasa hao ni wapinzani ambao Simba anakutana nao, anaweza kukutana nao kwenye hatua, atakutana nao kwenye hatua hii ya robo finali na hatua ya nusu finali kama atafanikiwa kufuzu. Kiasi kwamba ukiangalia timu zote ambazo amepangwa nazo kwenye hatua ya robo finali na hatua ya nusu finali, ni timu ambazo zote anaziweza. Yaani yeyote ambaye atakutana naye ana uwezo wa kumfunga nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ni jukumu sasa la Fadlu David na vijana wake kujipanga vyema kuelekea kwenye hizo mechi, kuona namna gani ambavyo wanaweza katengeneza plani nzuri ambayo itaweza kwenda kuwasaidia kushinda hizo mechi, kwa sababu kukutana na timu ambazo unaziweza ni jambo lingine na kwenda kucheza nazo pia ndani ya dakika 90 ni jambo lingine. Unaweza kuwa timu unaiweza kila kitu, kweli una performance bora kuliko timu ambayo unacheza nayo, au wachezaji wako kwa performance bora kuliko timu ambayo unacheza nao, lakini hiyo siku ya mchezo wakakuzidi kwenye plani. Kwa hiyo sasa hivi kazi iko kwa Fadlu David, yeye na vijana wake kuwa na plani nzuri ya namna gani ambavyo wanaweza kwenda kucheza hizo mechi za hatua ya robo finali na nusu finali ili waweze kwenda kufika finali. Naamini kwamba Simba msimu huu wana uwezo wa kufika finali na kuchukua taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Wana hiyo squad ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo. Timu pekee ambayo naihofia kwenye michuano ya shirikisho msimu huu ni RS Berkane, ambao hata ukiwatazama kule Morocco kwenye Botola Pro wanafanya vizuri sana, lakini Zamalek sio timu ambayo naihofia. Naamini kwamba Simba ana uwezo wa kuifunga Stellenbosch, Simba ana uwezo wa kuifunga Al Masry, Simba anaweza kuifunga ASEC Mimosas anaweza kuifunga USM Alger pia Simba wana uwezo wa kuifunga. Kwa hiyo kwa timu zote ambazo zimequalify awamu hii kwenye hatua ya robo finali na ambazo zinaweza kufika mpaka finali, Simba wana uwezo wa kuzifunga nyumbani na ugenini. Kazi ni kwa Simba wenyewe kufanya maandalizi ambayo ni mazuri, na maandalizi wasiache tu kwa Fadlu David mwenyewe kwa maana ya kuandaa timu kimbinu na kiufundi, lakini wanapaswa pia kuboresha eneo la bonus kwa wachezaji, watoe bonus nzuri ambazo zitawasaidia kuongeza zile posho kwa wachezaji, ambao bonus ambazo zitawasaidia wachezaji kuwa na ile morali, yani kuboost morali za wachezaji, ili mwisho wa siku tuweze kuiona Simba ikifika fainali na kuleta ubingwa wa Afrika. Young Africans ilifika fainali haikufanikiwa kuleta ubingwa by the way kwa sababu ya makosa ambayo waliyafanya wenyewe. Mechi ya kwanza hapa nyumbani walipoteza, mechi ya kule Algeria wakaenda kushinda dhidi ya USM Alger, lakini haikusaidia kitu kwa sababu mwisho siku walipoteza. Lakini kwa upande wa Simba, kwa namna ambavyo wameandaa timu yao na kwa namna ambavyo wana experience kubwa na mashindano na kikosi walichonacho, naamini kwamba msimu huu Simba wana uwezo wa kwenda kuleta taji la kombe la shirikisho barani Afrika bila shida yoyote ile, kwa sababu wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, wana experience ya kutosha, wana exposure ya kutosha na kila kitu au facilities zote ambazo zinatakiwa Simba wanazo za kutosha. Kwa hiyo ni wao wenyewe kuona namna gani ambavyo wanafanya maandalizi mazuri ambayo yataenda kuwasaidia. Usisahau kusubscribe hapa kwa channel ya Ngereza TV.
Utapata uchambuzi wa kina kuhusiana na matukio mbalimbali ya michezo, lakini pia kuhusiana na taarifa mbalimbali za uhamisho wa wachezaji na taarifa mbalimbali za kimpira utazipata hapa hapa ndani ya Ngereza TV. Usisahau kusubscribe. Bye bye.